Majina naitwa Honest Mseri, nafanya kazi na shirika la ANSAF kama mkuu wa operations. Na sisi ni miongoni mwa wadau ambao tumeandaa jukwaa la kitaifa la kupunguza upotevu wa mazao. Hili ni kongamano la siku mbili ambalo tumeandaa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Sokoine, kushirikiana na shirika la Helvetas, lakini pia na Wizara ya Kilimo. Lengo hasa ni kuwaleta pamoja wadau wanaofanya kazi katika kuzuia au kupunguza upotevu wa mazao nchini. Na hawa ni wale ambao ni watafiti ambao wanatoka vyuo vikuu, lakini pia kuna mashirika mbalimbali na taasisi mbalimbali ambazo zinafanya miradi mbalimbali nchini ya kuweza kupunguza upotevu wa mazao. Lakini pia kuna wadau ambao wanatengeneza teknolojia mbalimbali za kupunguza upotevu wa mazao nchini ambao pia tumeweza kuwaleta pamoja kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali. Lakini pia kuna wakulima ambao wanatumia hizi teknolojia, lakini pia tuna waandishi wa habari ambao tunategemea kwamba wafikishe hizi taarifa kwa makundi mbalimbali. Tumekutana siku hizi mbili kwa ajili ya kuweza kujadiliana nini hasa changamoto za kwenye kuzuia upotevu wa mazao na ni nini hasa changamoto pia ambazo zinaweza kutokana na jinsi tunavyotunza mazao yetu, ikapelekea kwamba tukashindwa kusafirisha mazao yetu nje, lakini pia kujihakikishia usalama wa chakula ndani. Na kitu kingine ambacho tumekutana kukifanya pamoja na kuonyesha teknolojia mbalimbali na shughuli mbalimbali ambazo wadau wamekuwa wakifanya. Lakini pia tumeweza kupokea mawasilisho ya research na tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika na watafiti wetu ambao wako Chuo Kikuu cha Sokoine, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia katika taasisi yetu ya kitaifa ya utafiti ya TARI. Kwa hiyo tumeweza kuwa na ufunguzi, tumekuwa na katibu mkuu ambaye ameweza pia kutueleza ni mikakati gani ambayo serikali inayo katika kupunguza upotevu wa mazao. Kikubwa tunashukuru kwa sababu kwa sasa kwenye hii tasnia tuna mkakati ambao ni mkakati wa miaka 10 wa kuweza kupunguza upotevu wa mazao, na serikali pamoja na wadau wanakuwa na jukumu la kuweza kutekeleza. Kwa hiyo kwa namna nyingine pia ili jukwaa ni sehemu ya kutekeleza mkakati wa kitaifa wa kupunguza upotevu wa mazao nchini. Kwa hiyo tumekutana kwa ajili ya kuweza kujadiliana namna gani bora tunaweza tukaweza kutekeleza huu mkakati ili kuweza kufikia malengo. Malengo hasa ni nini? Kumekuwa na upotevu wa mazao baada ya kuvuna, hasa kwa mazao ya nafaka ambapo asilimia mpaka 30 hadi 40 zimekuwa zikipotea baada ya kuvuna kutokana na uduni wa vifaa vya kuweza kuhifadhi mazao, lakini pia uduni wa mbinu za kuweza kuhandle yale mazao baada ya kuyavuna. Na ukienda Umoja wa Afrika kupitia Malabo, maazimio ya Malabo yanasema kwamba ifikapo mwaka 2025 marais wa nchi za Afrika walikubaliana kwamba wapunguze upotevu wa mazao kwa asilimia 50. Na sisi kama nchi tunaelekea huko, na ndio maana tunaweka jitihada basi ili kuweza kufanya hivyo. Na ukija hapa nchini tukiangalia mpango wa maendeleo wa kilimo SDP2 unaonyesha kwamba pia tuna lengo la kupunguza upotevu wa mazao kwa asilimia 25. Kwa hiyo tunatekeleza sera ambayo inatutaka kwamba sisi kama Tanzania tuweze kusaidia wakulima kuweza kupoteza huu upotevu. Na upotevu umekuwa ni mkubwa hasa kwa mazao ambayo ni ya muda mfupi au ambayo tunasema ni perishables kama matunda na mboga, ambao unaona upotevu wakati mwingine wakulima wanaweza kupoteza hata nyanya zote, au wanaweza kupoteza asilimia 70 ya yale mavuno ambayo anakuwa anayavuna kutokana na uduni wa miundombinu, kwa sababu hatuna miundombinu ya kutosha ya kuweza kuhifadhi ya mazao baada ya kuvuna, au hatuna teknolojia za kuweza kuongeza thamani ya mazao ili yaweze kukaa muda mrefu baada ya kuyavuna, I mean kuongeza ile shelf life. Kwa hiyo lengo la hii kongamano limekuwa ni kama think tank, kama alivyosema mkurugenzi wa idara ya usalama wa chakula kwa taifa, kuonyesha ni vitu gani, vipaumbele gani ambao serikali na wadau waendelee kuvifanya ili basi kuweza kupunguza hii changamoto ya upotevu wa mazao katika kilimo nchini. Tunaona serikali imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali za kuweza kuboresha miundombinu. Wakati mwingine miundombinu inaweza ikawa ni chanzo cha kuweza kusababisha mazao yakaharibika. Miundombinu hasa ya vijijini lazima tuweze kuiboresha ili kuweza kuwa na uwezo wa kuhifadhi mazao baada ya kuvuna. Tunaona sasa hivi vijiji vingi vimeweza kupata umeme. Hii ni hatua muhimu sana kwa sababu tunapokuwa na umeme, watu wanapokuwa wanazalisha vitu kama maziwa, mboga mboga na matunda, wanaweza wakahifadhi kwa muda mrefu zaidi. Lakini pia inatupasa tuendeleze juhudi za kuweza kuendelea kufanyia jitihada kuongeza miundombinu hasa ya barabara na umeme vijijini, kuhakikisha kwamba wale wakulima wanaweza kufikisha mazao yao sokoni, wanaweza kufikisha mazao yao sehemu moja au nyingine, ili asiweze kuharibika tu kwa sababu wameshindwa kuyatoa sehemu moja na kuyapeleka sehemu nyingine. Ukiangalia kwa kweli tumekuwa tunapiga hatua. Kama nilivyosema wakati wa mkutano, utaona sasa hivi kumekuwa na jitihada sana hasa za kusambaza elimu maeneo mbalimbali, hasa kwa wakulima na wadau wengine namna gani ya kuweza kuhifadhi hizi. Lakini umeona serikali pia ikiwa inahamasisha uchumi wa viwanda, na viwanda hivi vitaongeza thamani kwenye mazao ya kilimo. Na tunapofikia hatua ya kuweza kuongeza thamani kwenye mazao ya kilimo, tutapunguza upotevu wa mazao. Lakini pia tumeona serikali iko mstari wa mbele. Umeona katibu mkuu na wizara, kuna mradi kama wa mradi wa kudhibiti sumkuvu ambao uko chini ya Wizara ya Kilimo. Hizi ni jitihada ambazo tunaziona. Lakini ukienda miaka michache nyuma, hizi jitihada zilikuwa hazipo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Interest imeongezeka, jitihada zimekuwa zikifanyika zaidi kwenye hili eneo, na tukiendelea na kasi hii hii bila kuona kwamba tumefanikiwa, basi nafikiri baada ya miaka 5 10 ijayo tutaweza kuona mabadiliko zaidi kwenye hili eneo. Rai yangu ni kwamba swala la kudhibiti upotevu wa mazao ni jukumu la kila mmoja, kuanzia kwa mkulima, kwa sababu yeye lazima kwanza aweze kujifunza namna gani bora anaweza akahifadhi mazao yake vizuri. Lakini pia ni jukumu la serikali kuweza kuweka miundombinu wezeshi, kuweka sera nzuri. Na leo tulikuwa tunazungumzia kwa mfano mifuko hii ya kupunguza upotevu wa mazao, tuweze kuondoa angalau zile kodi za thamani la ongezeko la thamani VAT, na tumeona kwamba serikali imesema kwamba inaendelea kulifanyia kazi. Haya ni maeneo ambayo tunatamani kwamba serikali play their part, wadau pia waweze kufanya ile ambayo watakuwa kulifanya, ili basi tuweze kupunguza upotevu wa mazao nchini Tanzania na kuweza kuongeza kipato cha wakulima wetu, lakini pia kujihakikishia chakula cha kutosha nchini, lakini pia kujihakikishia fedha za kigeni, kwa sababu tunavyoweza kutunza mazao ndipo tunavyoweza kupeleka nje na kuuza na kuweza mwisho wa siku kupata fedha za kigeni nyingi zaidi na kukuza uchumi wetu kwa ujumla.